Good evening.
Hi.
Congratulations for the winning.
Thank you, thank you.
Two goals from your striking force, Leonel Ateba. We would like to know, how was the game? How was the first 45 minutes and the second 45 minutes against KenGold?
No, KenGold, we got to give them credit. They're a very good side. Fantastic performance overall from start to finish. Exactly what we want. What I told the players after the Sfaxien match in 35 degrees heat, we will not be able to play second half in a way that we do. Let's fully exert ourselves in the first half, and then we'll make changes. Then we run down the game, and that's exactly what they did. So fantastic overall performance from the players. We have 2 days, another big game. So it's about freshness. It's about keeping everybody fresh and fit to be able to pick up points. And that's what it's about. Very happy again for the clean sheet. So overall, fantastic performance from all the players, especially the new ones coming in after not playing in a very long time. I'm very proud of them.
As you said, it's good for the new ones. You had a tough game this week, which have finished against CS from Tunisia. And today we have seen new players who didn't get a lot of time playing. And on Saturday, you'll be having another game against Kagera Sugar. We would like to know, changing players, giving them opportunity, how do you trust? Because at first it wasn't easy to see different players in each game.
No. Yeah, it's not about giving players just minutes. It's the players have to perform on training. And then I try to choose the best lineup for the match that is going to get us the 3 points. I had to take into consideration today the intense match we played against Sfaxien. And second half, we pushed. If you look at the GPS data in the last 20 minutes of Sfaxien, we really pushed over the edge. And we knew today we can go full out for 45 minutes. We try to get the result and then just manage the game for the rest of the second half. We were missing Kapombe today. The medical team will assess him again tomorrow to see his availability for the next match.
Coach, after finishing the job against Sfaxien, on an interval of 2 days, you play against KenGold today. How was hard to prepare this kind of strategies to collect these 3 points?
When you play a match like Sfaxien and you have 2 days between, there's no training, it's recovery. So there's ice bath, go through the recovery protocol. The players that didn't play the match, obviously put them through their paces in terms of training, in terms of load, and it will be the same tomorrow. We travel again for our match against Kagera, and then again managing which players are available, which players are fit, and it's about points now with every 2 days a match, and our players will be able to do it, but we have to manage them as a technical team.
Coach, transfer window is open now. We would like to know, is there some position you need some new signings?
Yes, I need an attacking winger, a winger that can score, a winger that can run, a winger that can play between the lines, and let's hope we can sign this Elie Mpanzu. Thank you.
Thank you.
Kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza game salama. So kama ulivyosema kwamba nafikiri ni uchanga kwa sababu tumetengeneza nafasi kweli first half nafasi mbili, tukuja na mpango ambao kudhibiti Simba, tumekwenda mpaka dakika 35, katokea penalty tukafungwa goli, bado tukafungwa goli ambao uzembe wetu wenyewe wa pili free header. Kwa nafikiri umeona second half tumebadilika, tumecheza vizuri lakini hatukuweza kupata goli na ndio mpira ulivyo.
Pengine kipi hasa kinakuwa ugumu upande wa KenGold? Mmepanda ligi kuu mkiwa na nafasi nzuri sana, mmefanya vizuri championship na mmekuja sasa ligi kuu. Ni ugumu wa ligi, vilabu vikubwa pengine vinawapa changamoto, maana hamjawa na mwenendo mzuri sana tangu muingie katika ligi kuu ya NBC.
Kama nilivyosema mwanzo ni experience kwa sababu wachezaji wengi vijana wametoka chini wamekuja juu. Tuna wachezaji zaidi ya 15 kutoka daraja la kwanza kuja na Premier League. Kwa hiyo nafikiri kwa hili dirisha dogo tena kuongeza watu iweze kusaidia kutoka hapa kwenda mbele.
Wapi maeneo hasa ambayo yana changamoto?
Nitakazana sana sehemu ya nyuma kwa sababu utaona sehemu ya nyuma tuna shida kubwa sana.
Mwalimu, mchezo wa leo umeleta picha gani kwenye aina ya kikosi ulichokuwa nacho? Na siku chache baada ya mchezo kuna takriban wachezaji wanne mmewaacha kwenye kikosi chenu na hawapo sehemu ya timu. Hii upo kwenye mwendelezo wa kutengeneza kikosi chako na kuhakikisha msimu huu unafanya vizuri,
Wachezaji wanne wapi wapo wako kwenye timu?
ambao inasemekana hawapo kwenye timu na uongozi umewasilisha kandarasi zao,
Hao waliocheza leo? Hamna.
ambao hawapo na kikosi hivi sasa.
Timu ndio imecheza, ndio timu yangu nilikuwa nayo.
Okay.
Huyo alikopo yupo maki hayupo kwenye timu. Ndio maana nimesema dirisha dogo nimekuja nitaongeza wachezaji.
Upo kwenye mwendelezo wa kutengeneza kikosi na kuhakikisha msimu huu unafanya vizuri.
Of course iko hivyo.